Unaona early childhood development.
Eh.
Wewe uku develop pa mahali. Na hiyo ndo calling yangu.
Ama 9 to 5 juu stripper na uwezi.
Labda stripper anaweza piga.
Hauwezi bro.
Stripper, male stripper. Male stripper anapiga madem.
Watu wanakuja kuona nini exactly?
Kwani stripper ni chini target audience?
Retain, so umesema umekuwa celibate. Aha. So kama u retain inaenda wapi?
Si retain tu. Sinatoka tu my time. Wet dreams. Kwani sisi kuwa na wet dreams? Your ninjas, welcome back. Of course, this right here is the podcast Ish Sporting Live and direct from 2100 Big City. And of course, they call me man like Amos Njoroge, aka Mr. Ninja, host the most.
Vobizo maenizo to the shizo. Fantastic fantamagorias kama kawaida.
Kuna nini imetokea? Kuna nini imetokea ya Champions League, list ya Champions League imetokea. Alafu sasa sijui, you know now officially I'm going to Chelsea. So when we are recording the next episode, you as my G unataka kuja na jezi ya home and away ya Chelsea unipe.
Kwa nini?
Sisi tulikuja kwa baadhi ya mtu wako tukambaia vitu. It was not for free. Nile, unajua ni ile, wacha nikwambie kuna vitu tunafanyaga tu like personally mimi nilikuja kwa birthday ndio pia waseme aje, kwani yule jamaa kwa rafiki yako hakujagi?
Hata ma
Siku nikuje birthday ya mtoto wa nini wa 1 year.
one year.
Hiyo ni ujinga. Hiyo
Chenye waambie watu ulitoka Nairobi hadi Nakuru. So
but it wasn't for, sikuwa nafanya ati for ati for mtoi ati sijui nini.
uli cancel hadi gig.
Ndo nasema nilikuwa nakuja, ndo nilikuwa nakuja ndo waone wasikuulize no rafiki yako hata hizo kusupport sijui nini nini hivyo.
Chenye watu wajui.
I was not doing it ati so the same way, yani every penny I spend on that particular day lazima utarecover tu mahali. Hiyo jinga usiwe ni hizo mojinga ujinga hizo ati sijui unaweka mtu kwa WhatsApp group hapo ati ya mtoto wa 1 year.
Niliweka mchanga ama niliweka kuwapatia direction.
Ndo nasema so ni sawa 1 year.
Niliwekea watu wapate direction. Si ni one year.
1 year si unaita tu nini mama yake na wazazi wenzao na watoto wenzao wakuje huko wa have conversation nini.
Na si ni hivyo nilifanya, kwani kuona watoto?
Hakuna. The whole birthday ilikuwa imejaa marafiki zako, walikuwa wamekuja sherehe, watu wazima tu wamekuja sherehe. Anyway, nime event imeisha. So kuna nini ya Champions League imetokea since 1960 something na inaonekana ni kama
Arsenal haijai win. So kama hiyo ndio kitu umekuwa ukitaka kusema,
shida ni nini? Hapana, na feel tu why should we be supporting a team that is losing?
hatujai win. Na so amia tu Chelsea yako penye imefika ni too late.
But usitukane,
No, penye imefika ni too late mimi ku like unahama aje team? Hata imekiki sense.
Kwani team ziwamiwaje?
Ufai kuhama team.
Like so kuona unakaa tu, so you are
Sasa unaona hiyo pain yenye niko nayo saizi ya kutolewa kukosa kubeba kikombe.
since so you're just in a bad relationship too, so you're not supposed to.
Kuna ile time na hope itawaka. Lakini abusive relationship.
Since 1956, my G. Since 1956.
Hii ni bad relationship, wewe huwezi get, wewe sio fan wa futa.
Aba tena usiconvince ujinga ati na kuwa fan.
Hauwezi get. Kuna Amos, kwani uje kwa situation, unajua mimi nimewekwa situation Arsenal inapigwa and my whole week is ruined. Like hadi najiambiaje sitaenda dunda hiyo wiki because kila place yenye ndaenda watu wananiona, boy, Arsenal imepigwa. Mtu hata hataki kujua niko aje, hataki kujua nakunywa nini. Hata watu
Unataka kujua hata mental health ya msee iko aje manze. Unajua kwanza hii ni nini?
kwa hapo Arsenal imepigwa, Arsenal inachokesha. So futa ni very much passionate. Hawezi, that's why huwezi ama team. Ingekuwa very easy tungekuwa tuna change team every month.
But si mimi si newcomer. Sijakaa sana Arsenal.
That's why nakwambia wewe bado hujaingia kwa system.
Bado sija nini. So you're supposed to be there, feel the pain, feel the embarrassment, anxiety, stress,
Unaona venye marriage wanasemaga through bad whatever, through sickness and health.
through thick and thin, through sickness.
Unaona hizo same thing na football.
But now mimi kwa relationship atiwezi.
Aje?
Hiyo tu tunakosana kusana vitu kama hizo unaacha.
No, na si una hope ita work. You are working to improve it.
Don't hope, don't hope. Hope from one relationship to another. Don't hope your relationship will be better.
So hapo kwa marriage is kwa father ama priest akisema do you promise usiko.
Kwa sababu najua, mi nikisota nitawachwa.
Aha.
You understand? Hapo The first few months unajua lazima, kwa sababu umefanya harusi, lazima ndoa iprotectiwe, lazima keep image huko nini.
Iprotectiwe,
But hiyo kwa hiyo relationship sababu yake na sababu yako. Ikianza kufika fika mahali hapo ati leo hakuna maziwa, sijui nini nini, hizo vitu ndogo ndogo zikianza ku break down, no, tuhame plot tuende to place nyingine yenye ni a little bit cheaper.
From tissue to gazeti.
Tuanze, oh, sijui unajua we just have one meal per day, so make a heavy meal kwa sababu kesho breakfast ni noma nini. Atakutoka tu. Atakutoka. So wewe yeye akianza kukua what apasi kukua ama kile yenye wewe kilikupeleka huko, you don't hope for the best ati things will happen.
Well, so in same situation,
Unapiga mandazi ndugu yangu, si thought una fast.
same situation ya kama utatoka juu ya do ukiwa mwanaume, wewe unafaa utoke dem juu ya nini?
Tabia, behavior, affection ikiisha, kwa sababu affection huwa inaisha. Unatoka tu sasa mnaanza kuforce kitu hakuna. Mi si marriage pro, but nasema tu don't put up with bullshit because things will be better. Don't put up with bullshit. The same way kuna kitu niliambiwa na hii podcast by the way, ikifika mahali we are giving it another 2 months. Ikifika mahali tusaidie tunawacha.
Ukweli tunaacha hiyo TikTok naanza kudance.
Kwa sasa ni nini? Tuanze kudance ikifika
Inaweza kuwa millennials dance.
business. Let's talk about business. Biashara, si tunaambiago biashara you give it 6 months. So if you for instance umechukua ka shop mahali tao nini nini, 6 months unatakikana uende ulipie rent na vitu kama hizo, stock pia unakula kula vitu kama hizo. But after 6 months, even the fifth month ama nini, usipoanza kuona kama kuna dalili ya growth, kwa sababu the change is constant.
Yeah.
Ukianza kuona kama hakuna dalili, unaambiwa acha hiyo biashara iwezi. The same thing wanasema pia na content creation. Kama wewe unapiga video 6 per day, unaona, mimi napiga moja per month. You understand? So ukiona hii sita yako iwork, una break, unaanza kupiga once.
Najaribu once kwa wiki, ikataa naiwacha, najaribu kudance.
Ukiona ikataa, unawacha, unaanza kuwa plug wa manini. No watu si dance, unaanza kuwa plug.
Plug
Mavitu tu.
Oh, broker.
Unaambia guys, by the way, ukitaka chakula kali nini, utahata hizo.
Oh.
Ikikwama tena sana unachukua mama mnaanza fanya nao video. Couple content huwezi hata.
Ukweli kwanza watapenda kwanza nibadilishe jina.
Scap, ai, couple content huwezi, wewe huwezi kataa. But you see you are changing, you're being diverse and you're changing sababu ya vitu venye ziko. So kwa nini uko kwa relationship alafu unaona iwork? Unajua tunajuaga.
No, unaona iwaka kama hata dem anaona iwaka. Maybe dem ako kwa world yake anaona kila kitu iko sawa.
But why you in a relationship kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Everybody has a self reason why we are doing what we are doing. Sasa hapana, tusiforce. 2025. Hapana, tusiforce. There's a thing about when something is working. There's a thing. Sijui kama mtu feel, but mimi naona kama there's a thing too.
Yeah, kama relationship ina work.
Kwanza nikupe example yenye unaweza shika vizuri. Ile yenye mimi najua unaweza elewa. Kuna dem unapatana tu na yeye dunda. Unajua tu huyu tunaenda kugongana na yeye. Hujui jina yake, hakujui wewe nini, lakini unajua huyu tunaenda. Unaona kitu una get? Mimi nataka kitu yenye wewe unaelewa. Sasa kinaweza kupea hizi sasa naweza kupea example za biashara hapo na kuchanganya.
Kwani lazima ikuwe nimemtoa Dunda, siwezi kuwa nimekutana na yeye Java.
Java, wewe Java. Wewe Java.
Si unataka kusema si
Wacha Java, wewe kwa hoteli mchana.
mchana hivi?
Hoteli gani haya? The last time ulienda kwa hoteli siku gani? Niambie tu. We have time.
Nimeenda
Sema, be honest, siku ya mwisho kwa hoteli.
kwa hoteli.
Hivi tu ukaenda random mchana. Umepeleka msichana wenyewe banati. At let's go take tea or let's go even take.
Si ile hoteli tu kama venye tunaendaga meeting point ni hoteli, like unaona hizo situations, but sio the date nimeendaenda back in my days.
So wacha tu nikupe example ile yenye ina make sense. So ukiwa kwa club uko dunda ile masaa saa 9. Roho na mwili na spirit kila hiyo masaa. Kuna mtu anaenda tugonga tu. Na kuna roho inakwambia tu leo leo ndagongana. So kama uko na hiyo intuition, kwa nini ikifika saa kwa relationship all of a sudden now you're blind?
Yeah, this is not working.
Kwa nini all of a sudden relationship yako yenye it's about you, this thing might fuck you up, this thing might jenga you or destroy you, this thing will mess your mental health and all that.
Like
Kwa nini all of a sudden sasa hapo ndo utumie intuition? Mi naona kivyangu sasa, mi naona. Mi nasema hope tena tunawekea hope vitu mingi sana. Tunawekea hope.
kama inakufa inakufa. But unajua wanaume wengi watokage
Club owners, uliza club owners. Club owners, they know when a week will be good. Hakuna ati sijui, hakuna surprise. Kuna venye hiyo Monday yake imebehave na hiyo Tuesday, anajua hii Friday nikatanuka.
Anajua wiki
Kuna venye tu unajua tu. Aya, there was a holiday juzi. Si club zote zilikuwa zinachachisha Friday au na Saturday. Sababu anajua Sunday na Monday maybe watakuwa job. Hakuna kitu life naona kama ati life kuna kitu inatokeaga ati by coincidence ama ati ili happen tu.
Kila kitu ina happen tu for a reason. So kila mtu anajuaga hii wezi. The same way we are, most of us, we are in relationship that ilikuwa kwa one night stand.
But wanaume wengi wanajuaga ama ni mademu wanajuaga?
Kama wewe, Eh? No, them they are in charge. Tuliambiwa dem wako in charge ya relationship, but wewe unajuaga.
Like kama una force issues.
Eh.
But kwa nini utaamua ukae hapo hivyo? Ni hiyo yenye unasema ni hope.
Convenience. Hope, convenience. Tena utashinda ukatiana kila siku.
Ukweli.
Umefika miaka. Unajua kuna miaka mtu akifika, mimi kuna miaka nifika saizi very scary. Mimi sijui, mimi sijaidhani ati kuna siku miaka yangu fulani itanishtua. Ai, saizi niko sana inanishtua.
Inakushtua exactly, John.
Niko miaka yenye na feel I need to do so much and there's no time. Niko miaka na feel like I now need to know what works for me and what's not working for me. I don't want to do so much with so less. If I'm supposed to do vlogs, let me do vlogs. Nisipige 10 years doing something that it was not meant to be. So niko na hiyo scare ya hey, hii kitu unafanya ni unapaswa kuwa ukifanya. This is your purpose, this is what you are supposed to do, is this your talent ama
Una force issues.
Like kuna mtu tu si lazima ukuwe msanii. Maybe mimi nataka nikuwe nauza mahali cabbage na zinaenda tu, ama nataka nikuwe tu stripper mahali na hiyo ndo calling yangu.
Ama ama 9 to 5 juu stripper na uwezi.
Labda stripper naweza piga.
Hauwezi, bro.
Stripper, male stripper. Male stripper napiga.
Watu wanakuja kuona nini exactly?
Madem. Kwani stripper ni chini target audience? Target audience pale ni nini? Mugithi mugithi pale kipigo pigo madhao anafurahia.
Wakuja kuona kitambi.
Kitambi gani? Bro, niko ndani ya six pack mbaya. Eh. Shida za six pack zangu zinakaa grenade. Unaona vile grenade inakuaga na six pack lakini bado ni utambi. Oh.
Ni utambi tu, bado haina difference.
But iko na two cubes, two cuboids, two cuboids.
Still ni utambi.
Eh, lakini utambi yangu iko na two cubes. Two cuboids, two pyramid.
Unajua ukifinya ndani unaisikiaga. So mi hata najipatia hope like six pack like bado iko in me.
Eh. Hizi vitu zote ni perception tu. Na mimi mtu atani take down ati sababu dream yangu ni kuwa stripper.
But unaweza imagine kupanda hiyo chuma, Amos, wewe venye unakaa.
Tunapiga tu, ni hustle. Tena usiteseke, usiteseke kwa sababu ati kuna job umeitiwa hapo unakosa kupiga.
Ah, hiyo nao siwezi piga.
Unanyosh tu hapo.
Yeah?
Sasa kama uko ndani ya ka 70 per day,
Mimi najua mademu weze request kuniona.
wanaweza tu, ni job tu, ni perception.
But huko lazima tu ukue tu like mamaso zinakaa na siwezi taka kutoshana hivyo, so
Stripper na lazima uko na tumaso muscles.
sio tu muscles like nikaa bouncer. Eh. Unajua mademu wanataka hizo ngoma slow yenye unatoa t-shirt. So na imagine utoe alafu uone hii chenye uko nao saizi. Unakaa uko na kwa shako. Hakuna dem atasema, "Hey, let's hope to another club."
But sasa unajua ni madem na target, si wewe. Sasa sijaelewa mwana yako umetokea wapi.
Na si mimi nakwambia mimi nimekuwa place mademu wameorganize strippers wanaume. I know.
Wewe ulikuwa hapo kana nani? Videographer wa stripper.
Nilikuwa nasimamia entertainment at that particular club.
Eh.
Nilikuwa hapo nikaona bibi za wenyewe chenye walifanyia vijana, nikajiambia, ah, in another phase of my life, I guess sio kazi mbaya sana.
Eh, you want to be a stripper?
But mi nilikuwa naona kama ukiwa mwanaume like haiku affect mentally watu kukushikashika hivyo.
Uko job. Heshimu kazi yako. Hiyo ni ofisi yako.
So ushikwe.
Eh.
Ah,
Wewe inaweza kuaffect. Kwa sababu hauna kitu ya kushikwa, so unajua pia sasa, unajua pia kuna hiyo.
mi
Ni kama sasa wewe unakuja kusema ati madem ni gold digger.
yeah, no, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Na hakuna kitu yenye wanakuja kudig.
Eh, wana dig ni wewe, acha una dig wewe. Hapo unakuja kusema hapo ati madem ni gold digger.
But hakuna kitu, hakuna mtu, hakuna dem akoi gold digger.
Yaani
Kila mtu anadig kitu kutoka kwa msee.
nini sasa inadigio kwako?
No, si inategemea kama unaweza digiwa vibes.
Sasa wewe vibe zako zinadigiwa.
Vibe digger. Eh, sinaweza kuwa dem ananipenda juu anapenda vibe zangu. Eh, nikiwa club pale natoa style zimetokea za TikTok.
Sasa wewe kwa kichwa wako, unadhani unakuwa na vibe.
Ha, eh, mimi buda, mimi ni vibe. Mimi ni vibe. Mimi usioiona mameza madoremi wasichana wamekuja na mamzinga udhani ni mimi nimeoda.
Kuna
Hiyo nao tena usiwai confuse juu tena utanikuta kwa local pahali natandika kitu ya 600, uanze kuchanganikiwa ni nini mbaya na umse.
Like usiwahi
So wasikomeza wasi
ukiona hizo mzinga usianze kuniambia, "Eh, gasi yangu imeisha z." Like hii ni lifestyle different.
But kuna kitu inadigiwa, umesema kuna mali kuna dig.
Eh, kuna kitu kila mtu kuna kitu nadigiwa. Ni kama watu wenye wanasemaga hakunaga mtu mwenye alipi sex.
Mimi silipi.
You are paying for it, bro.
Aje, mimi silipi.
Aya,
First and foremost, nalipiaje sex yenye si participate
tuongele uparticipate aje?
since January?
Tunaongelea time basi, time ulikuwa na participate kama Januari uje tuko mwezi wa tano.
Oh.
So umekuwa celibate for 5 months.
5 months and I feel very regenerated. I feel very renewed. I feel very
Semen retention.
sema nda sija unawe kwambia na rentreniwa.
Unanyonga.
Eh.
Kama retain, si umesema umekuwa celibate. Aha. So kama retain inaenda wapi?
Si retain tu. Sinatoka tu ma time. Wet dreams. Kwani sisi kuwa na wet dreams?
Kwani uko high school, Evans?
Kwani wet dreams inakuwaga aje? Kwani wet dreams ni iko na miaka? Si mimi na dream tu.
Eh, wet dreams zinaishaga ukishamaliza high school zinaisha.
Ai, basi mimi bado sija grow up, sija mature. Mimi napiga ma wet dreams tu once per week. Mimi napiga
So naamka tu na boxer iko na stain tu v
na kwambia lala na boxer. Unajua wewe shida yako ni kufikiria ujinga.
mlandedhe.
Eh.
Like
Serviette ziko hapo.
so hii bed sheet ndio utapatia mama fua.
Hapana. Si niko na serviette.
Ah, usitubebe ujinga. Kwani wet dreams itakuataka alafu ukuwa umetoa serviette.
But anyway, no, mimi uko na wet dreams sababu mimi nikiota mimi huwa na sweat.
Nimeshika.
Eh, ama sometimes naotaga nikikata maji, sio ni wet dream.
Nimeshika, bro.
Eh, usijaji mtu.
Nimeshika, nimeshika.
Usijaji mtu.
So venye nilikuwa nakwambia kila mtu analipia sex. It's just that kuna tulia, nimesema kila mtu.
Wewe unalipiaga, sema unalipia. Sema unalipia. Wewe unalipia.
It's just that
Wewe unalipiaje? Wewe kulingana na goja, hebu speak on your behalf.
the means ya kulipa, no, nasema the means ya kulipa ni different na kila mtu.
Wewe unalipiaje? Eh.
Una get?
Unalipiaje?
Kuna mtu mwenye lazima apeleke madem.
Wachana na watu.
No, nataka kuexplain.
Wachana na watu. Wewe una feel unalipiaje?
Mimi si unataka kuniweka kwa box.
Eh.
Okay, venye mi nalipia, venye mi nalipia, of course I'm providing something.
Ah ah. Kwani wewe kwani unaongea kwa niaba ya watu?
I'm a provider, mi ni mwanaume. So of course in return lazima ndapatiwa. Una get? Eh, ingekuwa si provide, udem angekaa jiambiaje, ah, nimeona mse mwingine.
Na mimi nilikuwa napewa tu na kuna tuna provide.
Ndio nakwambia lazima you are doing something.
I was doing nothing.
You are doing nothing. Unapeleka msichana Elementaita, hiyo sio nothing.
Wewe ni wife.
Hiyo sio nothing.
Wewe ni mama.
Ndio nakwambia you are paying for it. It's just
Mimi nasema wale wananipea. Mimi nasema ile kabisa kabisa ni kupewa unapewa, usi demu yako anakupea tu.
upay si una hii kitu inaitagwaje, hii kitu ya una increase mileage ya mwili yako, so you are paying bado with your body.
Silipi by my body, si mimi niko cardio.
Amos, unajua unaniget. You are paying for it.
Sikuget, imagine. Wacha nikwambie wewe unataka nikuget. Wewe unataka nifikirie.
Wewe difference yako na huyu mtu mwenye saizi ako kwa barabara, kwa street, anatafuta hizo makona alipe 50 bob ama 200. Usiwe mjudge umuone, hey, what so gross.
Siwezi judge.
Wewe na yeye hamuna difference.
Lakini wewe unataka nikuget venye mimi sikuget. Mimi kile najua sijailipia.
Ujailipia aje na umeshasema ulipeleka mama like Elementaita?
Hiyo si kulipia sex.
Hiyo ni kulipia.
Hiyo ni kulipia relationship.
Ni na kwani relationship
Bob, do you know relationship is not about sex? Do you know that?
eh?
Do you know there's more into relationship than sex?
But sex iko,
Do you know there's more into relationship than sex?
but sex is number one.
No, it's not. It can never be number one in a relationship. It can never. It's about your mental health.
Ni venye huku
It's about spirituality. It's about the person you're comfortable with, someone you can start a business with, somebody who can motivate you, speak word of affirmation as a man, you know, appreciate what you're doing. Anakuchocha, anakuambia keep on, keep on keeping on.
na si date motivational speaker kama unataka mtu mwenye muhave sex na tafuta motivational speaker.
Sio una date. Una date. Una date. Na kuna sauti pia anatoaga na motivate. Na story kwa speaker.
Eh.
So, yani tunasifu sex sana bro.
Juu ni number one. Ni venye huku tunajaribu kuficha.
But tunasifu sex sana. Ai, tunasifu sex sana.
Ni number one.
Hii kitu tena
Ikikuwa chini na ukae inamaanisha kuna other way una benefit.
Hey, tuna sifu sex sana. Mimi as long as tu uko happy, tunakula.
Kwani ni sister yako?
Eh? Sister yangu siwezi mbuyia chakula. Si kuna wazazi?
Sio yako ni ya mademu huku nje.
Mimi. No, mimi napenda tu vibes tu, na napenda tu like hiyo tu venye mtu anakupenda na anasema anakupenda. No, you see the lies that comes with it that ina keep me going. Ndanga unanipenda, niambie I cook this food out of love. Unaona? Hizo vitu zitaniweka hapo. Sex is, sijui kama nilifanya sana, nika overdo. Yani wacha nikwambie kitu yenye mimi naona kama ni shida. Naanza kufikiria aje. So after
After nini? After umekam?
Vice versa.
Si after ni pillow talk.
Wewe fikiriagi before come. Unajua kuna hiyo part. Wewe fikiri before come. Wewe after umekam ndo unafikiria. Post nut nini? Clarity.
Clarity.
Understand? Wewe hata clarity una bado, so hata macho zako zionagi bado vizuri. We can tell with the choices of women that you have out here. Thank God you settled. Kwa sababu kuna vitu ulikuwa unakula ndugu yangu hapana. Mimi karibu aga nikuandikie mafuta hata 2 times 1. Ulikuwa unapiga tu mafuta tatu 2 times 1. Yaani unapiga tu.
Inyege zitulie.
Hey, ndugu yangu. Yaani ai hapana. Kwa kuna vitu tunakula huku nje bro, na mimi na feel like hii kitu tunataka tuongelee, kuna vitu tulikuwa tunakula huku nje. Tuseme basi ni past yako.
CSR, like once per month you just give back to the community.
Ai hapana. Hapana, nataka ni nyege.
Like mimi na believe hivyo.
Watu wangu wataka ni nyege, hapana. Kuna vitu tunakula huku nje hapana. Piga mafuta hata ndugu yangu. Aenda tu mtu unaenda tu mafuta taa. Hauna ukiulizwa na mtu akusema mafuta taa, mafuta taa ni aina unaambia the light of the world. Unaenda kuwaka. Ama unaenda kupunguza kuwaka. Sababu
Ilikuwa unajua sometimes inakuwa moment of weakness because Amos Nyege je ku attack ukajiambia
Hata kama mnaikilia pombe. Hapana.
ilikuwa hivyo ni Nyege tu imeni attack na decide hizi standard nakuwa nimeweka high. Let me lower it.
Standards nao hujai kuwa nayo kutoka standard 2, but I'm just saying there's a way. There's a way unaweza fanya. Kile najua there is kuna kitu unaweza do. Unajua kuna kitu tu unaweza do.
But unajua mimi
Ama kuwa na people around you anakuambia yenyewe hapana. Yenyewe hapana. Hata kama ni roho uliangalia hapana. Kuna vitu tunagonga hapana. Mimi na regret zingine mingi, si zingine, ni mingi. Nao zangu zilikuwa mingi.
mimi na usi regret na regret kwa nini?
Mimi na regret na hapo kuna time in my life nayo wenyewe hapana.
Kwa nini regret place nili
I think I was going through something. Ai.
Unataka kumaanisha ukitembea kwa barabara sasa huwezi kumbuka watu wenye umegongana nao.
Ziko kwa mingi but hizo kidogo. Hey man, hata sasa unapata tu na msichana tu hivi tu hey. Ambia I'm sorry man. Hey. I'm sorry. It wasn't me. It wasn't me. Now ndo wana fall in love.
Sema wa fall in love ama ndo wanashika mimba hivi.
Hao ndo shika mimba, hao ndo wana fall in love, hao ndo wanatangazaga.
Mbio mbio. Haki.
Yaani ule peng mwenye unataka kila mtu ajue uko na yeye. Hata yani ule mwenye hey.
I love my things private.
Hao ndo sasa huko wame ai ule jamaa alikuaga. Mamori tu kwa anashinda ndugu yangu kuna standard umeweka huku eh. But kuna siku the bar was low. The bar was low. But
Leo yako ni kukula demu hawezi.
no kuweza wanaweza. Kuweza wanaweza. Kuna kautamu fulani hapo unakasikia kama vijana barubaru, kuna kautamu fulani. Hiyo iko.
But unajua wanakuwaga wasawa bro.
Lakini hapana, hapo ndipo tulichoma. But anyway, I'm just saying I was in Kisumu the other day. Watu wako na haga. Hiyo ndio tunaweza sema. Nasema hakuna mahali nishaiona us everywhere. Like literally us everywhere. Ai, hiyo handshake ya Ruto na Rao ina make sense sana. Ukiwa huko home una feel uko at bay.
Arsenal.
Homa Bay.
Kama be.
Ukiwa home una feel uko at bay. Hiyo handshake nimeikubali. Hiyo handshake nimeikubali. Ukipiga handshake hiyo na mlima, hiyo handshake nimeikubali.
Jua haga.
Ai, bro, Kisumu Madem Petit ndo iko on demand. Si petit thick, petit.
Na madem petite ndo rare.
Zile zangu. Zile zangu.
Bro, yani nyash, alafu hata hawajui kwa iko nayo. Yani it's not a thing. Hapo ilikuwa tu hivi tu. Hapa tu ay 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 ay, Kisumu nao, may God bless you. Ni inakoziwa na nini?
Haga. I guess samaki ama.
Samaki nao watu wanapiga sana.
Ama dem mimi naona wanaenda sijui kutaki ama wapi kuongezewa haga. Mimi najiambia wajui siri ni omena.
It's common.
Ukitandika omena vizuri hivi, ikange vizuri hivi, weke ka garlic ndani.
Ah, kuna akina Wairimu huko wamepiga.
Uitandike pade, Wairimu.
Ai, kuna akina Wairimu wamepiga maomena huko.
Wamepiga omena, hakuna wakikuwa sana wanapiga omena. Mimi nakwambia siri.
But then let me ask you, hii body ya mtu na tribe yao na place anazaliwa ina matter?
Sina ina kumata ndio upate organ zingine.
Cause kama it doesn't matter, huwezi kuwa na matako.
Noma.
So ina matter because the core of it also matters. Because explain to me why Kisumu watu wako na haga hivyo. Okay, wasichana, si ati watu. Wasichana, ni explainie tu kwa nini ukiingia tu pale Nyanza, uingie tu pale Vihiga County, pale Kakamega, Maskwembe na us.
Sasa kuna county, kuna Bungoma.
Ni nini inatuma? Ni nini inatuma?
Kuna Bungoma. Haga.
Ukiingia Nyeri, Johnny Bravo tu everywhere.
Haga.
Kwa nini?
Kwa nini watu wako na haga?
No, kwa nini place yenye mtu ametoka? Kwa nini place yenye mtu ametoka tu? Maboi wa Alalo tu ni waslim tu. Ama so ni Waislamu, so wameslimu. Oh, hiyo tuachane nayo. Kwa nini?
Si ni genetics ya area fulani. Kama na ukisema Wasudi basi juu wao kuzaliwa Sudan si watatokea mrefu.
Aje like
Ukutana na Msudi mfupi, si hata wewe utashangaa. Unaweza kutana na Msudi anatoshana na wewe kwa urefu.
kwa nini? Nini na happen?
Si ni genetics.
Unajua hizi vitu tujajiuliza.
Ni genetics. Ni genetics. Kama lineage yenu haikuwa mkwe na haga, mimi sioni kama utakuwa na haga.
But why is it dependence on national geographic nini location? Kwa nini location wise?
Na si huko ndio walienda. Nikao kutana na demu Kamba. Ujambie huyu anapenda ngono sana, una get? Na kwa nini watu wasichana wale wengine wayuko na sex drive kama hao?
Generic. Umesema generic.
Genetics.
Genetic, okay.
Genetics. Ilikuwa nisome biochemistry.
Biochemistry.
Then grades zikakataa ku happen, ikabidi nikue hapa na wewe tukidiscuss kuhusu nyash.
Kwa hivyo tunafanya ni ujinga.
Tumegonga for 30 minutes ya nyash.
Tumegonga gonga hiyo.
Na tuko na points.
Points nazo tuko nazo. Points za haga na tuwezi kosa.
Hii economy ya Kenya unaonaje?
Wachana nayo.
Aya, by the way, economy iko down. Anyway, nyash.
No, economy ya Kenya hata Dr. Kingori afanye hizo. Dr. Kingori atapiga sana hizo vizuri sana. You know, there's something there's a
Kuna kuwaga tu the power of nyash, like when you start talking about nyash, like kuna furaha yenye mimi inaniletea kwa moyo wangu.
you talk about it.
Like I can just spot a good ass. Hata time kwa demu yangu ananiambia, "Hey, check ile." I turn. Anaambia hata ana turn, anaambia yenyewe inaweza. Una get? Hata yeye mwenyewe ananionyesha zingine, anamuonyesha zingine, like
So dem yako ni lesbian.
Z like sio lesbian, like ana appreciate tu akiona tu us imestand ni kan 2027. Like us ni kama elective post 2027, like imesimama.
Ni ukweli ni kama 2027.
So si ni ile tu una give macho thanks, unaambia macho, hey good, but hata udem akuja hapo hivyo utaki story zake because wewe kwenda mimi tumeangalia tu na usipite pite hapa sana
Imeweza. So kuna kitu nilikuwa nataka kusema umechanganya, but kuna kitu nimelearn. Okay, nimesahau. Nilikuwa nataka kuongea kitu deep sana.
kuhusu nyash.
Kuhusu housing finance. As long as the house has been well financed. But like amba nini, the house is well financed. There's just something about that fine that is asthmatic. But anyway, there's something I want to ask you. Hii kitu ya watu kwanza sema ati podcast they're supposed to be regulated. Umesikia story?
Oh, because ya vitu zenye tunaongeaga.
Si hata sisi ni unapata tuna ma comments tu.
Oh, podcast equipment should be Mimi kwa najiambia kwani zikwagi taxed?
Mseko amepiga content huko na Zinakuwaga taxed.
So mimi nashindago wanamaanisha aje they should be taxed?
Extra. Ndio mziwache kuwa according to them these things are becoming cheaper ama affordable to people who don't have
content,
podcast type of content. All right?
Mm-hmm.
So now you might ask yourself, what are you supposed to umesikia baka nimeweka sauti hapo ndio tukae kama nini yetu tumetaxiwa. So you might ask yourself, what type of content are you supposed to provide as a podcaster? Number one, talk about mental health. You understand? Ni kitu inasumbua watu sana. You should talk about mental health. Number two, you should talk about the current situation in Africa.
In the country.
No, country aje?
In Africa, yeah.
Podcast huwezi ongea kuhusu country.
Tuangalie Ibrahim Traore. Traore.
Exactly. So hata hujui lakini stories za nyashi unajua.
Burkina Faso.
Hey, what's happening in Burkina Faso?
What's happening?
Unaona? AI.
Yeah, hizo mastori za deepfake.
Will it affect the election?
Mm-hmm, yeah.
You understand?
Yeah.
Like for instance ile video ya Ruto akisema ati wanasema one time tunawaambia nini? Ruto must go.
Ruto,
Na sasa ni mtu ameedit hiyo kitu. Wa Kisumu wakusema hivyo. Unaona? Hizo vitu propaganda is a thing. Podcast is supposed to talk about
Cambridge Analytica.
Unanipata?
Yeah.
Let's also talk about health and food, what could do.
Chenye watu usikule ngano, usikule nyama iko na red itaharibu kidney. Like tuchanganye tu watu online tukae tumesoma.
Yes. So what they're trying to say is that podcast equipment should be equipped, and also there's supposed to be a regulation ya podcast. Yeah. Podcast to talk about tuanze normal podcast according to the people out there, the few elite people. They are saying podcast equipment should be taxed and podcast content should be regulated.
Podcast taxed.
Why? Kwa sababu the topic you're supposed to talk, let's talk about AI, current situation in Africa, what is happening to fake propaganda issues and all that.
Yeah.
What's happening next? Current situation, Health and
Health and lifestyle. Lifestyle.
how about hizo vitu menopause vitu, unaona hizo vitu kwa sababu watu wakulani, wadhani watu wanakulana.
Hizo Tusiongelee nyashi juu hata huku nje watu nyashi napita waangalii, because watu huku nje sio kaa sisi watu wenye tuko kwa podcast, sisi sio reflection yao.
Exactly. Exactly. So podcast is supposed to be a true reflection of the society. What is the society doing right now?
Society huku nje wa cheat.
Healthy living.
They don't cheat.
Society does not cheat.
So si tukicheat si ndio tunakaa tumeharibika. Podcast ikuwe taxed.
Exactly.
Hey man, leo tuko deep.
This is podcast inatakikana ikuwe deep hivyo.
Leo tuko deep.
Hii maneno ya kuongea kuhusu ati nyash, ati sijui body count.
Leo tuko deep. Leo tuko deep. Sijui umeangalia tumeangalia maid, tumeambiwa ukitaka kula maid,
Sijui ati ati unaangalia maid unampenda.
sex predator.
Hakuna watu tunajua wanakula maid.
Hakuna watu wenye wanakula maid Kenya.
Iko kwa hii society.
Nani anakula maid?
Nani?
Nani huwezi kula maid?
Kuna wana wameconvert kwa maid kwa mabibi? Hakuna, si not in this country.
Tunaongelea watu wa transport industry wanakula clients, watatujamia. Sawa, ni uongo. Hakuna, kuna mtu.
Watu wenye transport nini industry, they don't see things. They just concentrate with transport to and from A104.
With the transport to and from.
And that's what we are talking about. Podcast should be regulated. Podcast equipments should also be taxed extra.
Be taxed extra.
Exactly. Because now everybody is doing podcast now. Yeah. Hata kuna wimbo hutaki tupaswe kusikiza. Kwa hizi wimbo wanaimba kuhusu nini? Can you do content?
Can you do content? We don't want like can you do content?
Sasa nikwambie ile
Don't talk. But nyashi sio content.
si hivyo, acha nikwambie kitu moja yenye kuna kitu fulani watu, yaani mimi nikitaka kujua ujinga wako hapo imefika kwanza. Nikitaka kujua wewe ujinga wako hapo imefika. Mimi ukisema ati hiyo podcast yenyewe ina content. What is content? Can we ask AI basi ama ChatGPT what is content?
What is content?
What is the content in that glass?
Gin.
Oh, si maji.
So maji.
The content in my cup is tea. So content ni nini? Why is it that you don't know how to differentiate between genre and content? Ama content ni nini? Si ni content, ni tunaongea si ni content. But the type of content that you are offering is not what unaona kaina, you understand?
Yeah.
Na ukiscroll hivi uone content ikubambi, si una scroll.
Una scroll tu. Alafu tena tukitokea kwa For You page yako, kuna kitu
Inamaanisha this is your type of shit that you do search. Why you complaining? If you ever ushaipatana na video fulani kwa FYP yako, according to I'll go.
Algorithm.
Yes, it means that this is your type of content.
Yeah.
Somehow, somehow not. You understand? So hii maneno ya kuambia watu hapa ati sijui this what type of content Kenya is producing, what type of podcast is this, we wacha.
Ni kama watu wenye wanasema ngoma ati ngoma saizi zina message. Unakuta sasa wewe ni mzee wa miaka 50 unasema ngoma za siku za vijana zina buda, wewe mwe sikiza hizo ngoma zilikuwa kwa 80s usikie nini walikuwa naimba.
Manyake all sizes.
Watu walikuwa wanatuimbia manyake. Sasa hii tena utakuja kuambia vijana hakuna message.
Sijui niseme nashindwa nyundo yangu itazama wapi?
Ni kusema wapi? Wana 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 nani?
Wapi? Kinyundo ah.
Bob, nampenda Bob.
John, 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 John.
Oh John, nampenda.
Nampenda John.
Kijana msichana anasimama barabarani.
John.
John.
Alo, alo, nataka kuongea na Mariko.
Nikuongea na Mark, tafadhali dada, mambo hii ni wrong.
Tafadhali dada, kwangu hii ni wrong number. Sasa hapo ndo wanatuambia, wanataka kutuambia niko na dem mwenye kona dem pia.
Ni pia.
Masaa fulani ikifika na wachangamkia, unasema ati wimbo za siku hizi. Unadhani kukuwa na dem yuko na dem ni kitu, unadhani kuwa na dem yuko na dem ni kitu kaa tu hivi unatulia.
Ni kitu ya kawaida bana.
Kama nyinyi mlikuwa mnasifu nyundo ya komeo, mtu mwenye yuko na dem mwenye yuko na dem unadhani ni kitu ati unatakana unyamazie.
Mimi naona kama unataka kusikiza
Kuna mwingine kwanza alisema ndo sijui nani mkali sijui nani mistari ama kitu,
Toxic Lyrical.
alisema ati alitoa panga sijui nikatoa panga sijui nikasema nikamkatia sijui nini nini. Kuna mtu alisema hapo but ni deep nimesahau. Siwezi kosi na dimanga tutakatiana. Ah.
Muziki ya siku hizi ina message.
Just consume what is working for you. Stop, stop, stop.
Ama utafute Miss Rachel juu yeye nao ako na message ya watoto kushare chakula.
Naona tu kama sisi as a country ama as human beings we tend so much to focus on the bad that is happening and the negative that is happening. Just try to avoid the issues that we have as individuals. Watu huko ndani ya domestic violence mbaya sana. But ukiona vitu wana comment, vitu wana concentrate nazo online. Why are you showing off gari umembaia? Handle yako kwanza. You know, the world will become a very better place if we become better. Sisi wenyewe. Sisi wenyewe we are not better. People are so beat out here.
Kweli?
Kuna mtu anaweza comment na ukichunguza tu maisha yake vizuri yake.
Kweli. Ujaona dem ana fat shame dem mwenzake, unajua mimi wanafungua hizi comments za TikTok. For example, umeenda kwa comment kitu yenye iwezi, mimi wanafungua profile yako, naenda na kuangalia venye unakaa.
Man, kwanza
Na najiambia so umetoka kuita dem mwingine anakaa nguruwe, while wewe sasa wewe,
Oh, unataka kubody shame mtu sababu ana body shame hiyo.
so two wrongs don't make a right. Unaona nimekuwa na content sasa.
Two wrong.
Ni sije But unaangalia mse unajiambiaje uko na right gani kwanza?
Two wrongs don't make it right. Mimi wajua mimi ni scary cause mi yangu inakuwaga scary sana. Mi by the way hiyo kitu mimi wajua kitu mimi huwa na cringe like kwa there's a day a friend of mine alikuwa kwa nini, alikuwa kwa TikTok. I think alienda ile meeting ya Kindiki. Ay, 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 ay.
Matusi ziliflow.
Then of course mi click, me I won't lie to you. Kama wewe uko unataka attention huko, mi click uki comment kitu ujinga kwa nini yangu, mi I'm going to stalk you. Kwa nataka tu attention yangu, andika kitu ujinga. Because I just need to know hii imetoka wapi, hii energy imetoka wapi, like hii energy imetoka wapi. But also as content creator ama as public figures pia mkiwa huko nje, ama wase mna do content, ama wase mna post vitu zenyu public, pia nyinyi mnafocus sana na negative energy. Sometimes maybe mtu anataka kuandika kitu ujinga sababu anajua atapata attention yako. Pia sisi tuna focus na content. Cause pia wewe ukipost kitu yako, mtu akuja comment akwambie kali ama comment na moto, kuna uwezekano unaweza wacha, hata utafocus nayo.
Uta focus now.
Mtu anakuja, kuna ule fan wako anashinda comment, weka microphone vizuri, unakaa uko na kifua mbili. Kuna ule fan wako mwanakujaga, tengeneza tu, sio ogopa mental health.
Man health.
Kuna ule fan wako mwanakujaga kwambia tu kali noma, lakini sababu amecomment sana na kubo. So hata reply zake kwanza, ama kuja bado kuna comments bila kupata ni za wale the same people inakubo.
Bana same people kweli.
But ukipatana na ile yenye mtu amekutukana, ndo sasa you can even reply to that comment with a whole video.
Trying to, I think pia sisi tuna pay attention sana to negative energy, negative vibes. Sisi tuna pay attention and we tuna nini, tuna siku adjust, tuna hii kuongea kuihusu, tuna address sana.
Mna address sana.
Tuna addressigi sana vitu mbaya zina happen. Hata msanii akiandika wimbo asemagi Prezo is the only person alikuja akasema mafans ninawapenda nawapenda wote.
Na hiyo ni 205 kabla tuko online juu ingekuwa saizi.
Tu. 205 Prezo is the only artist mwenye alienda akarekod wimbo na akasema anapenda mafans. The whole rappers kazi yao ni kusema haters sijui wafanya nini, haters sijui wanafanya nini, amni haters.
Haters. Hamnitaki.
Hey. Kila mtu, I don't care what they say, I don't, at least Prezo will celebrate my fans. Na hiyo ndio kitu ya maana. So I think sisi tuna focus pia na energy nini sana. Mimi sifocusigi nazo, but ukweli mimi ukiandika kitu ujinga naenda kuangalia account yangu. Kwanza nakuaga sure. Nakuaga tu sure. Nakuwa sure wewe una kitu ya kufanya na maisha yako, nakuwa sure pia unakaa vile unataka, nakuwa sure tu unateseka. Na nikipata uteseki physically na vitu unapost nini nini, najua mentally yuko poa.
Ujaenda kustalk msee ametoka kutukana, unaingia page yake, hana hata picha, hajawahi post.
Exactly.
Uko na followers 50 hadi naanza kujiambiaje hawa ni my village enemies.
But no, si village enemies, ni maboys tu wako tu.
Inaweza kuwa tu ni boys wangu napiga sherehe na yeye pale.
Ah, ni boys wako tu eh. Hata hiyo masaa ukipiga na yeye sherehe tu ni ana comment hapo. Ukiendelea tu hapo, na hata ndio anakuonyesha comment. Niliona kitu fulani hapo mtu ameandika, si hata wewe unaenda screenshot vitu zenye vitu ameandika ujinga zangu unaweka hadi kwa status yako, una glorify. Unaona ujinga.
Hiyo ilikuwa funny.
Haiko funny.
Sikumbuki ilikuwa nini but ilikuwa funny na
Like my point is nakwambia sisi wetu tunaona hizo vitu. Hebu imagine wewe unaenda ka screenshot mapi nimetukana uweke kwa status ukafurahi na mademo wako pia wakafurahia na wewe. Lakini leo watu wamekuja wakaandika aje, hey, the most underrated podcast. This podcast will go fast. Sijui nini nini. Huwezi screenshot wewe kwa status yako.
Inamaanisha aje kunihusu?
So at what point, at what inamaanisha kwanza wewe ni uko na negative vibes.
Inamaanisha aje kunihusu kana fanya hivyo? Like
Ndio maana kwa shida ukisema demu yako ati sijui ati anapenda vibes zako. Second thing inamaanisha pia uko na certain bitterness, no unini fulani roho yako imefinywa.
kukuhusu.
No, as a person, it has never been about the other person.
No, I never share, I never share.
The person who me bro nikiweza kuhate, do you think it's about you? Explain to me venye mtu anaweza kuhate. Mtu mwenye ati anakuhate.
Like okay, ikiweza kuwa kama hater wako, una get?
Ni explain hivyo boy, the way wachana na venye we tulibrotiwa hapa racism and racism and all that. Ni explain how somebody anakuja tu anakuhate. You know you can dislike someone. Very okay and very natural. You can like someone very okay, but love and hate it's very deep. So wewe saizi kasa hizi mimi naweza kuhate kwa nini? There's something I'm projecting that is inani affect mimi. I see you living your life maybe inanikatisia. There's always ni envy, hate. Wezi amka tuna hate mtu. Wezi. It's not in us. Like, mi sipendagi. Sipendagi Vera. Oh mama, hapana. Either wewe chali yako alicheat on you na dem ako na haga.
Ako na hagares
Lazima tu kuna kitu that cuts in deep. People project ni the same way. The people who have low self-esteem, ile genuinely ndio wanakuaga na hizo ma hate comments za kupotishia watu.
huko online.
Cause it has something to come out of the abundance of the heart, the more they speak it. I think kuna kitu basi kama hiyo. Uwezi tu nini. So kama wewe uko tu na kiroho kichafu, unaona? Kiroho uko affected. Uliniambia ulizaliwa ghetto. Hiyo kitu, hiyo environment inakufanya. Unajua ni kitu serious naongea unacheka.
Ah, we wacha.
Unaona hiyo kaptembo huko sasa kuna kitu kiroho yako nini hizo umekuwa bitter about life, unaona? Ukatoka hapo ukaenda place theater ukatumika. So kutoka you see ali unaona early childhood development. Wewe uko develop, wewe alikutesa, alikutorment. So una grow na hiyo kitu, una grow na hiyo trauma. Sasa ukiona mtu ameandika una kichwa yake sijui na ndevu yake inakufurahisha kwa sababu this is what you umegrow nayo.
Mi siwezi kudanganya hiyo comment niliona, mi nilicheka.
Unaona?
Na in fact unajua
Kwa nini, why was it nini of all the things that kumekigi happy?
wacha nikwambie nilicheka because ilikuwa out of nowhere. Alafu venye ukuona ilipata sijui
Hata sikumbuki kwa I swear sikumbuki alikuwa comment ya nini.
iko above I guess 2000 likes na ni comment. So mimi siko nimeona hiyo comment.
Inasema nini? Hebu nikumbushe.
I guess inaongelea wametukana kichwa wako na ndevu zako.
But ndevu zangu zinakaga fiti. Hiyo ndio signature yangu.
So na ni dem, na sio comment ya mwanaume, ni dem aliandika.
You get what I'm saying? Lazima tu ni mtu labda tulinyoroshanaga naye lakini akawa nadhani tuta fall in love.
Inakuwaga tu vitu kama hizo.
So mimi nikitumia hizo.
But get my point. Ushai notice watu wanatukanaga mtu na kitu yenye, you understand?
Hawana.
Ah, kitu yenye ni poa kwako. Like one of the features on my face is actually my beard. Nikasa Chaxi. Chaxi signature yake ukiona kitu ya kwanza hizo dread zake. So uende uangalie comments watu watukana nini Chaxi. Huu na hizi rasta zake zinafaa nini? Huu, you understand? Something that nini something that makes you unique. People look for something to attack. By the way, ukienda kwani okay, Khalif Kairo alikuwa anatukana kuhusu nini? Finance issue zake. You understand? Like it's always something hate. Nakwambia hate kujagi tu from nowhere.
Na kama hiyo yenye wao wenye wanaendaga unaona dem na baba yake maybe wana dance ama wanapika, then unaona mtu amecomment, ah, lazima wanakulana. Huo sasa ni msee mwenye hakuwa na baba.
Huo ni msichana first understand cause and ukiangalia the depth of it, ile unajifanya kama motivational speaker.
Like understand your relationship inawaka aje.
Ukiangalia the depth of it, inakuwaga maybe msee ni ukweli anapendana buda yake. You understand? Na labda they have a good relationship with the dad. But sana sana millions, the way we were raised like always fear our dad.
Uko sure ni millennials, bro?
Which was piga tu, acha nikupigie tu hesabu tu. Tulikuwa tuna respect wazazi, but ilikuwa in a form of fear. So you don't get to do that. Na maybe the father was absent. So ukiona mtu akifanya vitu kama hizo, you get ni trauma is something now ukiwa mtoi.
Yeah.
Second thing that is most important now, unapata tu huyu mtu iko na relationship na budake and all that, lakini ngwati ana watch the stepdad.
Oh, stepdad, stepson hizo.
You are what you feed yourself. So kama wewe unashika unashinda ukiwatch ngwati, wewe ni addict wa ngwati, everything that you see is sexual. Ukiona mtu akidansa na budake,
Kitu ya kwanza inaenda tu hapo.
it has nothing to do with you, the content creator. It has everything to do with this person.
Step brother. Brothers wana dance ndio kidogo.
I noticed, and I won't mention this artist ama this celeb ama whatever. There's an celeb ama artist ama whatever. Nimerealize yeye anafurahiaga sana. Sita mention saizi until tutakuja kuwa naye kwa utajua nani. Notice yeye hufurahia sana akiona wasee wakisapotiana. He has that thing. Akisikia nani came through for me, nani always calls me, check up on me. Hizo vitu zinambamba sana. Ukiangalia deep inside, unapata he feels like he's doing so much in the industry, but he's not being appreciated.
Appreciate it.
So he feels like akiona watu akiwa appreciated na wabamba.
No,
I have the same effect. Maybe then nikiona tu wase wanafanya wana do well na life ama wana appreciate inanibamba sana. Because personally me I feel like hata kwa podcast na feel I'm doing so much. But there are people who can sleep like the whole day and feel nothing. Si tuko wengi, kwani studio ni watu wawili peke yake, kuna jishuku.
Sinajua haiwezi kuwa ni mimi ati na sleep the whole day.
Kuna cameraman, kuna si hata wewe kwa room venye unaona kuna cameraman, mtu wa makeup, kuna lightman, kuna sound guy.
Sleep, sleep. Huyu demu wa makeup hapa.
Kuna cook, kuna chef, wala the whole day.
Utalala aje the whole day? Unalala aje?
Unaona? So utafeel, lazima utafeel hiyo kitu. So ukiona podcast nyingine maybe kuna mtu ana work hard ama alali, unaona, ama ashinde akilala, ama ashikagi simu, anashika, mkipata mtu anashika simu, una same thing na relationship. Unajua relationship unapataga uli kama wewe sawa ndo kwa relationship. Unajua unaweza pata labda uko kwa relationship kwa vitu ndogo sana. Maybe anakuview as you. Akuview kwa vibe na nini, ana feel like this is my man. Hiyo tu inakubamba, inakupea motisha ya kufanya kitu unafanya daily ukienda kwa nyumba. Ama maybe when you have a daughter, the way ana appreciate kitu unafanya, hiyo bright yake, joy kwa uso anafurahisha. Kuna kitu inatumaga unakaa kwa mtu kwa relationship. That's why mtu anashindwa, hey, ndugu yangu hata kama enzi zako ulizigonga sana. Na kwanza wanaume, ladies wenyewe mimi nime understand ile swali mnaulizaga. Ni wanaume wanatakaga nini yenyewe, mimi hata mimi nakubaliana nyinyi. Yetu yenyewe hata sijui tunataka nini. Because honestly, mimi madem nimekuwa nao huku nje. Na dem mwenye mimi nasema ati I want to settle this one. Ah bro, hivi opposite hivi. Because maybe tu alikuja tu ni msubmissive tu. Ama alibamba tu, ama tu anaenda tu church tu alibamba tu. Labda hata si ati she's a good person, but maybe tu anakaa a good person. Lakini maybe ni sami kwa mtu, hey, me I want bad girl. But sasa ikifika kusettle unapata tu unasettle na kitu yenye tu kitu vitu mbili tu amekubamba tu. Mimi nishaikaa na mtu kwa relationship for a very long time because she was very clean.
Ndio alikuwa tu msafi peke yake.
Msafi tu.
So hizo zingine zote utavumilia juu ya usi.
Hata uvumilia tu uoni. That's why they say love is blind. The only reason why bwana mtu tu mzuri tu, jamaa tu yuko na doa yake poa nini, anawacha tu na bibi yake tu, bibi classy, bibi stylish, bibi nini, anaendelea tu mbochi. Ni tu submission, I feel like kumbo sana treat kama bosi kwa hii hao.
And na respect and appreciate kila kitu tunafanya kwa hao. And respect me as a man. Au dem ashafura kichwa hii iwezi. It's the most, kama nilikuja birthday yako kwa nini? Si kuja birthday ya mtoto sababu yako ama mtoto. Kwa sababu watu waseme ati I'm fake, mimi ni fake friend. Lakini mtu anirefund zawadi yangu pia. Hiyo nayo. Hii ni mara tatu nimemesha ni kitu. Kwa hiyo maisha si jokes, mtu anirefund.
Unajua hizo zawadi mimi baka nilitafuta kwa picha, bro.
Hawezi jua ni zawadi gani, si kupeana nikipigwa picha. Hawezi jua ni mimi.
Serious?
Bro, hata hawezi jua.
Ulipatia mama mtoto?
Hapana, zawadi ilikuja tu na mtofauti sana. Hata huwezi jua gift nilipeana.
Na kwa nini usiniambie?
Sivyo tu, that's the thing. Ukibaya tu mtu gift tu una hivyo tu. Sasa
Na uliniambia avae. Sasa mimi by the way niko hapo.
sasa unafikiria na unajua watu wengi walinunua vitu za kuvaa.
Eh.
Za ilikuwa very expensive. Very expensive. I'm just saying that when your daughter grows, atakuwa anakuja kufanya kazi kwangu atakani akosha nyumba. Ama
Jua gift ya thao.
colonization ilifanyika aje? Wewe unacheza. Afrika sema penye iko, penye Afrika iko saizi, we should invest in our own.
Jua gift ya thao.
Ama kuja nifanyie kazi ya kwako intern. Alikuwa analipwa.
Atakuwa editor ana learn kutoka kwa babake.
Akujaga anitii tu vitu kayo, sijui kama hiyo miaka anakuwa anafanya tena hizi vitu, but akuwa ananitia tu vitu, nilikuwa semaga tu, you know your father.
Kuna gift nililetaga.
But unaweza kuwa umededi sasa hizo sana, kuwa namkumbusha tu kuhusu your father.
Ndakuwa nimedate juu na niliacha tabia reckless kuyu. Saizi mi naishi life yangu poa.
Oh.
Na make sure nalala 8 hours.
Utakuwa umededi basi.
Na kunywa maziwa nini nini. Nafanya intermittent fasting. Yeah.
Unagonga tu na wheelbarrow ama tuktuk bro. Wheelbarrow tu ama tuktuk.
After kufanya hizo vitu zote.
So ishi tu pia. Pia tena usahau kuishi.
No, but okay, kila mtu ako na mi reason yangu. Yes, unaishi but
Let's say you should be reckless in life, but you need to understand also kama kudedi utadedi tu.
sikatai. But mimi cha msingi nataka time na
Wase wengi kulingana na wewe na statistics, unajua ni msema statistics. Wewe unaona kama watu dedi kwa nini? The bigger number, the bigger number ya death in men especially.
wase the bigger number ni lifestyle yetu. The bigger number ya wanaume ni lifestyle yetu.
Nini sasa exactly?
Kila kitu yenye tunafanyaga inakuwaga extreme. Kupenda ni extreme, kuhate ni extreme, kuendesha gari ni extreme. That's why unaonaga dem anasongea hapa hivi anaendesha na speed ya 30 na ako hivi, tunachekeleaga dem akireverse gari because ako slow.
Anakuwa careful.
But wanaume tuko so the biggest cause
So tuache kwa extreme.
tuko tu extreme na caution. Yeah. So in terms ya kwanza health wise, juu the more unazeeka, unajua mimi kuna ile tu kitu inakuitigi time una have sex, una get?
Health na unajua hiyo nayo. Ni wewe tu, si umesikia mimi kutoka Januari bado.
Na si mimi nakwambia time tu na have sex. Mi tayari nimefika niko over 30, si ndio? So time na have sex, metabolism yangu tayari iko down. Sasa si process chakula ni cover nilikuwa 20. So inamaanisha donut moja niko na utambi zingine 15. Unaona? So time na have sex mwili kufurahishi. Hujajiangalia kwa kioo kutoka game like unajiambia hey.
Mimi nilikuwa najiangalia kwa kioo zamani, that is nikiindulge in such issues.
Zamani.
Mimi najiangalia, oh, si mimi najiangaliaga. Nilikuwa najiangalia kwa kioo actually during the session.
Nilikuwa yeah. Kuna kwako ka
Most of the time I think I also get turned on when najiona mimi kwa kioo.
like ukiona body yako iko sawa.
I think my hata si body, I think I get turned on when I see myself happy. So zamani nilikuwa nafanya kwa kioo, zilikuwa zinanibamba sana za kioo. Hapo mbele ya kioo zinanibamba sana. Nikiona tu kazi yangu I'm like kumbe unakuwaga serious hivi na life. And that's the only point yenye zamani nilikuwa naonaga like hey, kumbe nilikuwaga serious na life. Cause hiyo siekagi smiley face at that time. Kwa sababu ni job hii
Kujituma like kujisend, umejisend.
naangaliaga hii kitu in a very deeper way and a lot of people don't understand and don't get it, but every time zamani, every time I was indulging myself in such activities, nilikuwa na realize my last name is Njoroge. Alright? Lazima ni understand watu wa Mnyoro wako kwa hii lineage na wa represent.
Ukweli.
Nataka huyu dada akitoka hapa sasa sema kai Wakikuyu wanakuaga unaona?
Like uko na flag ya Mnyoro.
Siwezi participate tu. I just can't do 30 seconds.
You're representing a whole community.
A whole community. Kama ningekuwa tuna nickname tuko tu or something, singe really, unaona, singe mind.
Ukweli.
But about at the depth of it, I'm not doing this for me. I'm representing the Kefini out there. I'm representing the Karemis out there, the kwani sijui jina za Kikuyu.
The miners.
Miners and Degos out there.
Yeah.
Na represent katika hii facility. Unaona? So najituma. So on a normal day I can do easy 30 seconds. Na nilale kama mtoto mdogo na nifurahie.
But hiyo siku yenye unajituma,
Najua hapa na represent community.
Ukweli.
Second thing, wanasemaga birds that flocks together
hang together.
Kuna kitu wanasema, sidhani ni hivyo. But bird that flies together flock together. Kuna kitu wanasemaga tu hizo vitu vitu zikikaa tu huko pamoja huko tu nini.
Stick together. Hiyo.
So unajua pia na kupresent wewe. Unaona? Sifa yako nimesikia huko nje. Sitaka tena ikuwe ati ni ya ukweli pia kwangu.
Mimi nao tribe yangu nimeiangusha hiyo, no, ni vizuri niseme ukweli.
Nimesikia sikia huko nje.
Nimeangusha mara kadhaa, sio wengi but
Kuna mahali hata nishaikuwa nimemaliza tu hivi nikaambia wewe sika rafiki yako. Nikasema tena mmetuongeza kwa list nyingine.
Kwani niligongea tena kuna mtu mwenye tena?
Ah, sikuwa najua. Hiyo na sikuwa najua kitambo lakini.
Oh, akadi kitambo.
Before tupate mama.
Before nipate mama.
Ilikuwa kitambo. Kaniambia wewe sika rafiki yako, nikamwambia rafiki yangu afanya nini? Hapana, si unajua tu anafanya tu kwa club nini nini. Hey, yeah, it's true what they say about men who don't take alcohol. Alipiga tu 30 seconds zake akalala. Kesho anaamka, kesho anaamka akaniambia iko na hangover.
Kwanza na snow.
Nikamwambia rafiki yangu mgani? Aliona si rafiki yangu, geuka. Unajua sasa ukisikia hiyo kitu nakwambia negative energy pia ina spike positive energy.
Oh, ukisikia nilifail pale utataka kusucceed.
Sasa tena tungekuwa tena wawili.
But unajua hata siwezi kuwa na kinyongo kwa ulifanya hivyo bro.
Since sana.
Kazi poa.
Nikarudi hapo nikasema, ai, rafiki yangu alifanya vibaya sana. So here's a story now. As we conclude, there's a ninja somewhere. Alienda akagongea best yake. Then akafeel guilty. Sijui kuna hiyo guilt man. Hey, manze morio wangu manze. Ah, sijafanya fiti. Alafu hey, huyo dada manze amegongewa manze kwa morio wake manze. Na morio wake ni best huyu, lakini boy anakuwaga tu trust sana. Jamaa akasikia vibaya manze. So unajua ile post nut clarity.
Eh.
Koteme nini nimefanya manze? Isipoa manze, huyu ni boys of mine manze. Ah, hii ni mbaya, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Dema akatokea huko, jamaa akaona haga. Akasema, ah, but sijafanya poa. Kapiga raundi zingine mbili za mwisho. Cause si ati sasa tena ati so umefanya makosa unafanya nusu. Two wrongs don't make a right.
Don't make a, yeah.
Haina moral, unajua unatafuta kama kuna moral of the story.
Yeah, nilikuwa natafuta moral but nimeona ina moral.
Haina hata venye hata nimemaliza ndo nikajiuliza hii haina.
Ndio tena umesema uliona haga, nikaa tumerudi story ya haga tena.
Na podcast they are supposed to talk about AI.
Hii Burkina Faso, unajua US wanataka kuua Burkina Faso.
But hizo ni content unaweza pata mahali pengine.
Hizo ni content unaweza enda utafute huko, uulize ChatGPT what's happening in Burkina Faso.
Ladies and gentlemen, this is the podcast. Don't forget to subscribe tafadhali. Don't forget to subscribe. I know, you know, but subscribe to For hate watching purpose.
Subscribe to.
Make sure you subscribe and like, share. Nini. Do what you want to do.